Unakumbuka siku ambayo Soka na wenzake kama wakina Mbise walipotekwa na watu ambao hawajulikani, na kila mmoja alikuwa anaonyesha kuumia kuhusiana na hii ambacho kilikuwa kinaendelea na kuona kwamba anatamani kuweza kutambua je, hawa wapo wapi, lakini pia alikiomba serikali kuweza kuingilia kati kuhusiana na haya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea. Sasa hivi karibuni pia ilikuwa ni moja kati ya siku ya kuzaliwa ya moja kati ya katibu mwenezi wa Bavicha Taifa ambaye anafahamika kwa jina Twaha Mwaipaya, ambaye siku hiyo alitumia siku ya kuweza kuadhimisha kwa ajili ya kuweza kumpatia kitu kidogo tu ama fedha kidogo mke wa Mbise ambaye alikuwa na mtoto mdogo. Sasa ukiwa umepita takriban mwezi mmoja na nusu tangu Frank Mbise, mkazi wa jiji la Dar es Salaam, kuelezwa kutekwa bila kufahamu aliyemteka ni nani na yuko wapi, mke wake ameendelea kuonyesha huzuni ya kutomuona mume wake tangu wakati huo, akieleza kuwa maisha hayapo kama zamani kutokana na mzigo wa familia kumlemea. Ameeleza hayo wakati alipotembelewa na katibu mwenezi wa baraza la vijana Chadema Bavicha Taifa Twaha Mwaipaya nyumbani kwake, ambapo amemtaka yeye ambaye amemshikilia mume wake amwachie na kama alifanya kosa basi afikishwe kwenye mamlaka husika. Aidha, amemtaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kumwezesha kupatikana na kwa mmewe akiwa kama rais wa nchi na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama wa nchi. Kwa upande wake, Mwaipaya aliyemtembelea mama huyo kama sehemu ya kuadhimisha siku yake ya kuzaliwa mnamo Septemba 29 na kumkabidhi sadaka yake kwa ajili ya kumfariji, ameitaka serikali ieleze vijana ambao hawajulikani walipo kwa muda mrefu inawajibika nao kwa namna gani ili kukomesha vitendo vya utekaji na mauaji ambayo vimekuwa vikiripotiwa nchini Tanzania kwa siku za hivi karibuni. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimeweza kutokea siku ya leo, ambapo kila mmoja ametamani kuweza kufahamu kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Ezekia Mtewere, Baharia TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Kwa majina naitwa Laifa Alfani, ni mke wa Frank Mbise aliyepotea tangu tarehe 18 mwezi wa 8. Leo inapata ni siku ya 48 toka amepotea. Nawaomba wanachama wa Chadema, Watanzania wenzangu pamoja na Rais Mama Samia, yoyote anayetaka kusikia ujumbe huu, naomba anisaidie kufanya juu chini ili mume wangu apatikane, maana yeye ndo tegemezi langu na ameniacha na mtoto mdogo. Yeye ndo alikuwa msaada wangu, yeye ndo alikuwa ananisaidia, yeye ndo alikuwa anapambana kwa sababu ya mtoto. Yeyote aliyefanya hiko kitendo, yeyote aliyewachukua, basi kama kuna kosa wamelifanya aweze kuwaleta sehemu husika, na kama hawana kosa basi tunaomba wawaachie, maana wametuacha na familia kama hivi, watoto hatuna msaada, na wao ndo walikuwa msaada wetu. Kwa hiyo tunaomba wawaachie waweze kuja kuendeleza familia zao, maana siku zote kidole kimoja hakivunji chao. Yeye ndo kila kitu, na baba siku zote ndo anakuwa msaada kwenye familia, sio mwanamke. Mwanamke hawezi kuendesha familia peke yake pasipo mwanaume. Kwa hiyo naomba yeyote anayesikia aweze kunisaidia kupatikana kwa mume wangu. Popote ulipo Mama Samia, ukisikia sauti hii au ukisikia ujumbe huu, naomba unisaidie kuambia vyombo vya sheria, polisi, wanajeshi na yoyote unayejua anafanya vitendo hawezi kuwaachia ndugu zetu au aweze kuniachia mume wangu aje kuendeleza familia. Na nashukuru viongozi wa Chadema na Watanzania wenzangu kwa sadaka mlionipa, japo sio kubwa na japo sio ndogo, kwa mimi inanitosha. Naweza nikafanyia biashara ndogo ndogo ikanisaidia pamoja na mwanangu kuendeleza familia wakati nikiwa namsubiri mume wangu anapotaka kurudi.
Tarehe 29 ilikuwa ni siku yangu ya kuzaliwa nikitimiza miaka kadhaa, na nilipenda kutumia siku yangu hiyo kutoa sadaka kwa ajili ya mke wa Frank Mbise ambaye mume wake ametekwa, lakini pia na mama mwingine yule wa Mbagala ambaye pia mume wake alitekwa na kumwachia watoto wawili, ambaye mke wa Frank Mbise ambaye yuko kushoto kwangu hapa, yeye ameachiwa mtoto mmoja.
Leo nimekuja kumfariji. Nilikuwa nimeambatana na mwenyekiti wetu wa vijana mkoa wa Temeke Juma Wagwede, lakini pia na katibu mwenezi wa vijana wa jimbo la Temeke kichama hapa Temeke. Tumezoea kwenda kuwafariji watu wenye matatizo mbalimbali. Tunawafariji watu ambao wamefiwa, tunawafariji watu ambao wamepata ajali au majanga mbalimbali ya mvua na majanga ya moto. Lakini leo tumekuja kumfariji mtu ambaye mume wake ametekwa mpaka sasa siku ya 44 leo. Frank Mbise, Deo Dedi Soka, Jacob Mlai hawajulikani wako wapi. Unaweza kaona binti mdogo kama huyu leo hii anaishi mwenyewe na mtoto wake, alikuwa anamtegemea mumewe ambaye alikuwa anaishi vizuri, wanafanya maisha yao, lakini leo watu wenye hila wamemchukua mpaka leo amebaki mwenyewe. Kwa hiyo tunaitaka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan na vyombo vyake vyote vya ulinzi na usalama, angalieni Watanzania hawa wanavyoteseka. Laiti kama binti huyu angekuwa ni mtoto wa rais au angekuwa ni mtoto wa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa au angekuwa ni mtoto wa mbunge wowote wa Chama cha Mapinduzi au kiongozi wowote wa Chama cha Mapinduzi, sidhani mpaka sasa angekuwa anahangaika kumtafuta mume wake yuko wapi. Serikali ingemsaidia. Lakini serikali imekuwa ikijinasibu kwamba yenyewe ni serikali ambayo inalinda na kutetea wanyonge. Wanyonge wenyewe ndio hao ambao wanalia, wamezao, wamepotea. Leo binti mdogo kama huyu anasikitika, na mtoto mdogo kama hivyo mnaona analia. Tumekuja ametukumbatia, akajua labda sisi ni baba zake. Sisi sio baba zake, tumekuja kumfariji. Kwa hiyo unamnyima uhuru na haki mtoto kama huyu wa kumuona baba yake, bado anahitaji malezi na matunzo ya baba, lakini leo baba yake hayupo. Kwa hiyo maumivu haya si kwake tu, maumivu haya ni maumivu ya watu wengi hapa nchini. Kwa hiyo tunaitaka serikali itoke mbele, ituambie vijana wenzetu wako wapi. Tumechoka kuomboleza. Leo mke wa Frank Mbise anaishi na nguo za mume wake ndani, hajui mume wake yuko wapi. Na anayeishi na nguo ndani sio yeye tu, yuko mama wa Beni Saanane na baba yake wanaishi na nguo ndani. Mama wa Azory Gwanda na baba yake wanaishi na nguo ndani. Baba wa Shadrack Chaula wa kule Mbeya ambaye mwanaye tulimtoa gerezani na baadaye ametekwa na watu wasiojulikana, anaishi na nguo ndani. Watu hawa wanahitaji kuwaona wapendwa wao waje wawafariji. Kwa hiyo tunaitaka serikali iwaangalie na iwarejeshee watu wao, wana haki ya kuijenga nchi yao ya Tanzania. Mimi ni washukuru kwa wale wote ambao wameguswa na kutoa kiasi chochote kwa ajili ya kuwafariji. Hii ni sadaka na nitaendelea kufanya sadaka hii kwa watu wengine, kwa sababu wapo vijana ambao wamechukuliwa na watu walikuwa wanawategemea, wazazi wao walikuwa wanawategemea. Tutafanya faraja hii kwa watu wengi zaidi ili kuwapatia, kuwafariji na kuambia kwamba tuko pamoja, kwani kile ambacho watoto wao na familia zao walikifanya kwa niaba ya Tanzania, walifanya kwa sababu ya nchi yao. Hawa ni wazalendo ambao wamekatishwa uhuru wao na vyombo vya ulinzi na usalama, wakiwa wana haki ya kuendelea kuwa huru mtaani na kulea familia zao. Nishukuru, Mungu awabariki sana. Hii haiwezi kuwa mwanzo wala haiwezi kuwa mwisho, kwa sababu Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 imetoa mianya ya watu kuteseka na kuteswa pasipokuwa na majibu ya ulinzi wa raia na usalama wa taifa letu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.